Juzi Grammy wametangaza majina ya wasanii watakaowania tuzo hizo kwa mwaka ujao, yani mwaka 2022. Katika kipengele cha reggae kulikuwa kuna album hizi hapa: Pamoja yake Etana, Positive Vibration yake Gramps Morgan, Live and Living yake Sean Paul, Royal yake Jesse Royal, Beauty in the Silence yake Soldier pamoja na 10 yake Spice. Sasa hizi ni album za wasanii wengi wa nchini Jamaica. It happens kwamba katika album ya Pamoja yake Etana, Nandy ameshirikishwa vile vile ndani. Ni kitu ambacho amekiaddress hapa kwa kusema, "Wow, ninayo furaha kubwa sana kuwa miongoni mwa msanii aliyeshirikishwa kwenye album iliyochaguliwa kwenye tuzo za Grammy 2022." Akawa amemtag Etana, "I am humbled." Kwa hiyo unaona hapa vile vile hizi ni album ambazo nimezitaja pia zimo. Nandy kashirikishwa katika ngoma iitwayo Melanin, ambamo humu ndani vile vile wameshirikishwa watu kama kina Naiboi, Vybz Kartel, Stonebwoy pamoja na wengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikitokea Etana ameshinda tuzo hii hapa, basi Nandy moja kwa moja naye anahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu album nzima imetajwa katika kipengele hiki cha Best Reggae Album. Kwa hiyo waliohusika wote vile vile pamoja na Etana wanahusishwa katika album hii kwa sababu wameshiriki kuimba nyimbo zilizomo humu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hiki kuona kwamba at least kuna wasanii ambao wapo katika hizi album ambazo zimetajwa katika tuzo za Grammy. Ukiangalia vile vile, kwa wale ambao hawajasikiliza ile story iliyopita, nilitoa ufafanuzi kuhusiana na album ya Alicia Keys, ambayo na yenyewe vile vile imetajwa katika moja ya vipengele. Imetajwa katika kipengele kinachoitwa Best Immersive Audio Album. Hii ni zaidi kwa masuala ya sound. Kwa hiyo waliotajwa hapa ambao wanahusika wamewaelezea kabisa hapa ni hawa ni maproducer, Immersive Mix Engineers, alafu kuna Immersive Mastering Engineer ambaye ndio huyo, alafu na Immersive Producer ambaye ni Alicia Keys. Kwa hiyo wale ambao wamehusika katika kutengeneza hii audio kwa maana ya production ndio ambao wanahusika zaidi katika kipengele hiki na sio walioshirikishwa kwenye album. Kwa hiyo hii ni tofauti kidogo na hii yake Nandy. So hongera kwa Nandy kwa hatua hii hapa, na of course hii hapa ni news ambayo inaonyesha walioshirikishwa kwenye album hii akiwemo Nandy, Vybz Kartel, Stonebwoy, Damian Junior Gong Marley pamoja na watu wengine.